Wapendwa, tunawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina ni Ntwari Justin, Reverend Pasteur kwa kanisa la Don de Golgotha, na tulipenda tuendelee kwa mafundisho yetu kama kawaida, kwa wapendwa wanaotufuata sehemu mbalimbali. Najua mnaendelea kutufuata na mnaendelea kufurahia neno la Mungu kwa njia ya mafundisho, mahubiri na mashauri. Na tulipenda tujifunze pia kwa somo lingine katika kitabu cha Zaburi, sura yake ya kwanza. Tutaanzia kwa mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 6. Tutasoma pia kwa Kifaransa, pia tutatafsiri. Asante. Inasema hivi: Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants, ils sont comme de la paille que les vents dissipent. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. Amen. Tunaona mwandishi wa Zaburi anajaribu kutafsiri, kuonesha neno uheri. Heri maana yake ni kitu kinacholeta furaha, kinacholeta matumaini, kinacholeta uhakika wa maisha mazuri ya leo na kesho. Anasema mtu muheri ni mtu gani? Kwa leo, kwa kesho, kwa kesho kutwa na milele. Moja, mtu muheri ni mtu asiyekaa katika shauri ya watu wabaya, des méchants. Watu wabaya ni watu walio na roho za adui, roho mbaya, roho za maovu, roho za watenda mabaya. Tunajua kama aliye mtu mbaya sana ni shetani, ni yeye mtu wa kwanza aliye na roho ya uovu, la méchanceté. Ni aina ya hali ya kutenda kitu kibaya kwa mtu, hali ya kupanga njama mbaya kwa mtu, hali ya kuweka mitego kwa mtu bila kumhurumia na bila kujali matokeo ya kitu. Hiyo ndio hali ya ubaya, la méchanceté. Sasa ni heri mtu kama azoe kukaa na watu wa aina hiyo. Heri huyo mtu, sababu akishiriki shiriki, mwisho naye atatokea mtu mbaya. Na heri pia huyu asiyekaa katika njia ya watenda dhambi. Watenda dhambi. Dhambi ni kuivunja sheria ya Mungu kwa makusudi. Wakati sheria ya Mungu inavunjwa kwa makusudi, ni kusema ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kwenda mbali ya njia za Mungu, ni kwenda kinyume ya kile ambacho Mungu anapenda tukiendee. Huyo ni njia za wenye dhambi. Njia za wenye dhambi ni nyingi. Tukikaa katika sheria, katika baraza ya wenye dhambi, tunavunja vunja sheria. Sasa heri mtu asiyekaa katika asiyesimama katika njia za wenye dhambi, asiye kawia kawia pale, asiyejifunga funga nao, asiyewazoea zoea sana wenye dhambi. Sasa akiwazoea, mwishowe anashtuka naye ameingia katika dhambi na anashawishika. Alikuwa mtu mnyoofu, lakini baada ya hapo anakuwa mwenye kuvunja vunja sheria ya Bwana. Na asiyekaa katika baraza ya watu waovu, the moqueurs, watu waovu wanafurahia dhambi, wanaishi mambo ya dhambi tu, wanaodharau kweli, wasiothamini nuru na neno la kweli la Mungu.
Kama mtu anakaa kwa hiyo hao watu anawafanya kuwa marafiki wake, huyo mtu atapata shida. Lakini kama hafurahii kujiunga na hao watu wanaofurahia dhambi, wanaochekelea, wanashindana na kweli ya neno la Mungu, wanaopinga kweli, wanafurahia giza kuliko nuru. Kama mtu hajiungi nao, huyo mtu ni muheri pia. Lakini wanaofurahia sheria ya Bwana na wanaitafakari usiku na mchana, heri hawa watu wanaoishika sheria ya Bwana na wanaitafakari usiku na mchana. Mpaka kwa mstari wa pili tunaona ni tafsiri ya huyo mtu muheri. Lakini pamoja na kuwa muheri na kusitoishiriki na kukaa na kusimama katika hizi njia, kuna malipo ya hichi kitu. Kutembea sawa na neno la Mungu, kuishi sawa na neno la Mungu, ina matokeo yake katika maisha yetu. Ni hii mstari wa 3 unasema, huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Tunajua mti unaopandwa kando kando ya maji, hata wakati wa jua unaendelea kuchipua tu, haukauki. Tunajua nyakati tofauti, wakati za mabadiliko ya nyakati, wakati jua inawaka nyingi, mimea mara nyingi miti, mimea inakauka. Lakini kama mti ulipandwa kando kando ya vijito vya maji, mizizi yake inaendelea kukogota maji na mti unaendelea kunyweshwa, kulishwa na hautakauka, pia majani yake hayatanyauka. Sasa huyu mtu anayezishika sheria za Bwana, huyu mtu anayetafakari hizo sheria mchana na usiku, huyu mtu asiyekaa katika asiyesimama katika zile njia za wale watu wabaya, na asiyekaa katika baraza ya hawa wanaokataa kweli, na asiyesikia mashauri ya watu wabaya, huyu mtu ana matokeo. Atafananishwa kama mti unaopandwa kando kando ya vijito vya maji, na majani yake hayatakauka. Hata wakati wa jua majani ya mti ule hautakauka. Hii ni jambo nzuri sana, ingawaje wakati unaweza kuwa mgumu, mbaya, kwa sababu ya kutafakari usiku na mchana sheria za Bwana na kuzifurahia na kukaa katika kweli na kutembea katika unyoofu, hata wakati mbaya Bwana atashughulika juu yako. Na kila chote ambacho huyu mtu wa Mungu atakifanya kitafanyikisha. Ndio Biblia inasema kila atakachokifanya chote kitafanyikisha. Hata ikuwe biashara ndogo, hata ikuwe kazi ndogo, kwa sababu ya kuzishika sheria za Bwana, Bwana atashiriki kila chote ambacho mtu wake anakifanya. Lakini kwa waovu haitakuwa hivyo. Kwa waovu wao watakuwa kama majani yanayopepesuka au yanayopelekwa na uvumi wa pepo. Ndio maana mpendwa, tafakari kidogo pamoja nami juu ya Zaburi hii. Heri mtu asiyekaa katika shauri ya watu wabaya, watu wenye mioyo mibaya. Angalia maisha yako na angalie marafiki wanaokuzunguka. Angalia watu walikupatia mashauri na ambao wako karibu yako juu ya kukushauria. Maneno wanayokushauria ni juu ya kubomoa au ni juu ya kusambua? Ni juu ya kujenga au ni juu ya kusambaratisha? Ni juu ya kupatanisha watu au ni juu ya kuwatenganisha? Ni juu ya amani au ni juu ya fujo? Angalia watu ambao wanakukaribia. Ndio, unaweza kuwa unakaa sehemu wakati unafanya kazi zako, unatembea sehemu na nyingine, lakini hapo mahali kwenye unapitiaga mara kwa mara, hao watu na washiriki kwa muda fulani, hao watu hao ni watu wazuri? Hiyo njia hiyo kwenye unasimamaga ni njia ya watakatifu au ya wenye dhambi? Wanaweza kuwa wenye dhambi, wanafanya aina zote za dhambi, lakini wewe umewapatia kibali, umewatakasa. Wewe umewatakasa na kuwafanya sawa ili wawe pamoja nawe. Na huku nasahau ya kwamba dhambi wakati mwingine zinaweza kukushawishi au kukupatia mwelekeo mwingine au kukuambukia au kukuvuta ndani ya maovu. Na mwisho anasema kukaa Katika baraza ya watu wanabishana neno la Mungu, watu wanadharau neno la Mungu, watu wanaosema Mungu haipo, watu wanaocheka sana injili ya kweli, watu wanaokataa mashauri kwa njia ya neno la Mungu, watu hawakubali ya kwamba msalaba ndio umeleta wokovu. Angalisho na hizo baraza na hizo kundi na hizo eneo na hao marafiki. Lakini ukifanya gisi Bwana anapenda, kulishika neno lake na kulitafakari mchana na usiku, uko mwenye heri. Ni ile tulisoma, utafananishwa na mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Maana yake nini? Mungu hatakuacha, hatakusahau. Hata wakati mgumu Mungu atakukumbuka tu, atakukatia njia. Na kila chote ambacho utakifanya kwa msukumo, kwa uongozi wa Roho, Mungu atakuwa pamoja nawe, atakusindikiza hadi kitu hicho kitatimilika vizuri. Lakini ni tofauti kwa matokeo ya watenda mabaya, waovu. Wao ni kama majani yanayopepesuka. Wakati mmoja wanafanana wako sawa, lakini baada ya nyakati mbaya wanaruka na wanapotea kama majani katika uvumi wa pepo. Ningekutakia uwe mwenye heri, ukae sawa na gisi Mungu anapenda, ili kesho yako iwe nzuri katika Bwana. Mungu akubariki sana. Asante.